Kipa namba moja wa timu ya taifa ya Tanzania, Aishi Salum Manula, amerudi rasmi kundini ndani ya klabu ya Azam FC baada ya kusaini mkataba wa miaka mitatu kama mchezaji huru akitokea klabu ya Simba SC alikohudumu kwa miaka 7. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na Azam FC, kipa huyo aliyewahi kuichezea Azam FC kuanzia mwaka 2012 hadi 2017 amerejea Chamazi kwa lengo la kuimarisha safu ya ulinzi wa lango kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu ya NBC na mashindano ya kimataifa. Tunapenda kuwataarifu mashabiki wetu kuwa tumeingia makubaliano rasmi ya mkataba wa miaka 3 na kipa Aishi Manula, ilisomeka sehemu ya taarifa ya klabu hiyo. Manula ambaye alijiunga na Simba SC mwaka 2017 akitokea Azam FC alikuwa muhimili mkubwa katika mafanikio ya wekundu wa Msimbazi, akitoa mataji manne ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara mfululizo. Kwa upande wake, Manula amesema, "Nimerudi nyumbani. Azam ni sehemu ambayo ilinilea kisoka na kunitengeneza. Nipo tayari kutoa mchango mkubwa kwa klabu hii na mashabiki wake." Usajili huu wa Manula unatajwa kuwa ni sehemu ya mikakati mipya ya Azam FC kujenga kikosi imara kitakachoshindana vikali msimu wa 2025-2026, hususan baada ya kumaliza msimu uliopita bila kutoa taji lolote. Kwa sasa, Azam FC inaendelea na maandalizi ya pre-season, huku Manula akitarajiwa kuanza mazoezi rasmi wiki hii.